Kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa akiba wa NPR katika ardhi ya ADC iliyo katika wadi ya Kinyoro, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, imejitokeza na kulilia haki baada ya jamaa huyo kuaga dunia alipokuwa akipokea matibabu mjini Kitale. Isaac Famba ni mwanahabari wetu kutoka kule Trans Nzoia na ametuandalia taarifa hiyo.
Huzuni na simanzi zimeigubika familia ya Dennis Ndiema aliyefariki dunia kutokana na majeraha ya risasi siku ya Jumatatu wiki hii. Baba yake marehemu Jackson Ndiema amesema mwanaye alikuwa mlinzi katika ardhi ya ADC na ameshangazwa ni kwa nini aliuawa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa akiba waliokuwa wakikagua eneo hilo.
Yeye ni mchungaji, anachunga ADC security. Sasa alikuwa kazini, akasikia wenzake wamekuja wanatafuta wale watu wanatembea tembea huko ndani. Sasa walipokuja, huyu kijana yangu kumbe alikuwa naye anafanya patrol, akatokezea akakuta wenzake wengine wanakata nyasi, akaanza kuuliza hawa kuna nini? Ata, kuna mambo hapo mbele. Sasa walipoandamana kuangalia kuna nini, na anashutiwa nyuma na mwenzake, na aliyemshuti si askari, ni KPR.
Familia hiyo imedai kutoridhishwa na uchunguzi wa kifo cha mpendwa wao, wakisema kuwa juhudi za maafisa wa usalama zimepoteza mwelekeo.
Hatujui ni nini kilifanyika mpaka kumuua ndugu yetu kinyama hivyo. Na licha ya kuuliwa kinyama, serikali imekataa kutupa haki. Tunazungushwa up and down. Tunatoka saizi Endebess, it's up and down, up and down. Tunaambiwa DCI hawasimamii kesi ya Dennis. And as we know, DCI ndo anasimamia kesi ya mtu ambaye ameuliwa na raia. Na wanatuambia haipondi itatake hiyo kesi ya Deno, of which that is impossible.
We need the government to take action immediately na apprehend hii jamaa. Hata anatuambia kwamba jamaa ameshikwa na hatuonyeshi. We don't know either kama ameshikwa ama pia ni uongo tu.
Naomba government ichukue hatua kwa haraka, kwa sababu wananchi wenyewe, familia wamechukua hatua, wameenda Endebess, wamezunguka Kitale, hakuna ripoti yote ambayo wanapokea. So wana watu wana uchungu.
Kwa sasa serikali imeomba kuchukua hatua za dharura ili kuhakikisha haki inapatikana, huku taharuki ikizidi kutanda eneo hilo.
Na ndio wananchi sasa watulie ground, serikali itoe sauti. Na tunaomba serikali itoe sauti, wananchi watulie because wana machungu. Na si ya kwamba mtu amewa incite, ni hiyo bunduki imesababisha watu kukasirika.
Kwa nini KPR watolewe sehemu ya mbali na wakuje waweke hapa kwamba walinda haya mashamba? Na kuna vijana ambao pia wangefaa hata wapewe hiyo priority ya kuchunga hayo mashamba, kwa sababu hawa na majirani ya hiyo mashamba.
Na ile kitu tunauliza Murkomen, walikuja hapa wakaapisha vijana. Nataka pia Murkomen atuambie hii vijana ni wa serikali ama ni goons? Watuambie kama ni watu wa serikali ama ni goons. Because inawezekanaje 3 weeks mtu anapewa bunduki, after 3 weeks ndio yeye ameua mtu. Na wakizidi kukaa na hiyo bunduki kwa hiyo miezi mingine wataua watu ngapi?
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.